Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutuletea fedha kwa ajili ya mradi wa bilioni 340 wa maji ambao utazalisha maji bilioni 300, lita milioni 300, bilioni 3. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuruni sana sana sana. Changamoto ya maji imekuwa ya muda mrefu, lakini kwa fedha hii yote ambayo mmetutengea, sisi hatuna maneno mengi, tunawashukuru na tunaamini mradi unaenda kuanza haraka sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niendelee kukushukuru sana pia. Ruzuku ya mbolea kwetu imekuwa ni msaada. Mlipoamua maamuzi yale magumu ya kuwekea pesa juu ya kwa ruzuku ya mbolea, sisi mmetuokoa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na hayo yote ya kushukuru katika ruzuku ya mbolea na kazi kubwa nyingine ambazo mmekuwa mkiendelea kufanya, bado kuna changamoto ya NFRA. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tusaidie fedha ya NFRA iweze kulipa. Ni kipindi ambacho wananchi wanahitaji pembejeo, ni kipindi ambacho wananchi wako shambani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunajua ujio wako ni wa baraka sana, lakini pia tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais kwa barabara hii ya njia nne ambayo tayari mkandarasi ameshapatikanika. Sisi tunamshukuru sana, tunajua kazi yake ni njema na sisi hatutamwangusha 2025. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wananchi hao wanatamani kuona mji huu unabadilika, lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ulivyosema, bwawa ndio sehemu ambayo ni ya kupumulia kwa mji wa Tunduma. Sisi tunaendelea kusisitiza na kuomba dry port, bandari kavu ijengwe katika eneo letu hili. Hili ndio lango la SADC, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini pia unafahamu hata Kariakoo imejaa. Kwa hiyo ukituwezesha huku tutaweza kufungua biashara katika mji wa Tunduma kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kupitia kauli hii tunaamini kabisa utaweza kutusaidia hata kutuma wataalamu waje wafanye survey katika mji wa Tunduma, mji wa Vwawa, ili kuangalia ni namna gani tunaweza tukakuza kipato chetu, lakini mbali ya hayo zaidi, ili tuweze kufikia kwenye lile lengo la kuwa na manispaa katika mkoa wetu wa Songwe.